Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jana wakati nafanya research ya nini nitasema hapa, nikaona kwamba IMF imetoa taarifa kwamba uchumi wetu utakuwa kwa 4% tu mwaka huu na mwaka ujao utakuwa kwa 4.2%, kinyume na ambavyo tumeambiwa na bajeti inavyosema kwamba utakuwa kwa zaidi ya 6%. Lakini humu ndani tunajisifu kwamba uchumi unakuwa wa pili Afrika, wa tatu Afrika, wa kwanza Afrika Mashariki. Hiyo haisaidi kitu. Sasa nataka nianze kwa kusema kwamba katika upande wa utawala bora kuna vitu vingi vya kuiga, lakini tukifika kuambia viongozi wetu kwamba tuige hili, tunaambiwa Tanzania haigi kila kitu. Na natakuja na mfano mdogo tu mmoja kutoka Ethiopia. Ndani ya miaka miwili Ethiopia imetoka kwenye dictatorship into democracy and now deep into good governance. Mfano nitakaotoa ni wa mwanariadha ambaye anaitwa Feyisa Lilesa ambaye alishinda medali ya silver kule Rio de Janeiro. Yule anatoka kabila la Oromo. Oromo ni wengi lakini hawana nafasi ya kiuongozi kule kwao. Alipokuwa kule in protest akafanya alama hii kuonesha kwamba Waoromo hawana uhuru ndani ya nchi yao wenyewe. Matokeo yake akahajir, akabakia kule kule Brazil kama mkimbizi kwa miaka miwili. Jana amerudi kwao na ameitwa na waziri mkuu, ameambiwa njoo nyumbani, hata kama ulikosoa nchi yako ukiwa nje, rudi nyumbani uje ujenge taifa. Na jua on top of that akarudishiwa zawadi yake ambayo alikuwa apewe ya Olympic ya dola 17,000. Look at that level. Sisi hapa Profesa Saadi amekwenda nje na amesema maoni kuikosoa serikali, tunasema uzalendo hautakiwi ukosoe nje ya nchi. Utakosoaje nje ya nchi wakati hakuna nafasi ya kukosoa? Utakosoaje ndani ya nchi wakati ukisema uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujikusanya, uhuru haupo kabisa? Sasa tukisema utawala bora, tutizame na mengine. Utawala bora si maneno tu. Utawala bora lazima uendane na haki, usawa, uadilifu na imani. Lazima uendane na katiba na sheria. Nitaanza mifano ya kuonesha kwamba we still have a lot to do katika utawala bora. Nianze na uhuru wa kujikusanya, uhuru wa siasa. Kwa mujibu wa katiba nchi hii, kwa mujibu wa sheria, hakuna mwenye uwezo wa kusema kwamba nasimamisha siasa mpaka wakati wa uchaguzi. Hakuna kisheria, hakuna kikatiba. Vyama vipo kufanya siasa wakati wote. Hata kauli ile itoke juu kiasi gani, ni kauli batil, haram mutlak, batil haram mutlak, hata kama imetoka juu kiasi gani. Huwezi kuwazuia wananchi wako wasifanye siasa ati kwa sababu wajenge nchi. Nchi ni pamoja na kufanya siasa. Nchi ni pamoja na kukosoa, ndio kujenga nchi. Sasa hivi vyama vingine vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano, na polisi mpaka sasa wanashindwa hoja. Hoja yao simple, intelijensia. Na intelijensia yenyewe haionyeshi kama ya kisayansi ya kisasa. Maana yake chama cha CUF kitazuia vyama vingi, kwa mfano unaotolewa CUF watazuia ACT wasifanye mikutano. Hivi CUF chama cha fujo? Hivi huoni kwamba unaiweka pabaya chama cha CUF kwamba ni chama cha fujo kinataka kuzuia mikutano ya vyama vingine? Na au mnataka kukifuta na CUF vile vile? Kwa sababu kama chama kinafanya kila siku fujo za kuzuia mikutano ya vyama vingine, nacho kifutwe. Mimi siamini kama CUF wanafanya hivyo. Hawafanyi hivyo kwa sababu ni their interest vile vile, na wao wakifanya mikutano yao wengine wasitumike kuwazuia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Jambo ambalo mimi sioni kama ni linakwendana na utawala bora ni taasisi zetu za kiulinzi kupokea zawadi. Jana nimeona polisi wanapokea vifaa gani sijui kutoka NMB. Mara utasikia wamejengwa vibanda, mara sijui utasikia vitu gani. How can you do that? Mtu ambaye anakuzawadia utawezaje kumcounter? Utawezaje kumcheka akifanya makosa? Taasisi ya polisi au jeshi au wengine wanapewa voti wanawekewa. Kwa nini waende wakajidhalilisha kwa kupewa vibanda viwili vitatu vya kujengwa barabarani? Huo si utawala bora, kwa sababu huyo ambaye amekuzawadia huwezi tena. Na kwa mujibu wa sheria yetu ya rushwa, anayepokea na anayetoa wote rushwa. Kwa hivyo polisi nao wanapokea rushwa. Jengine ni miswada. Tunakuja ndani ya hapa ndani ya bunge letu, miswada mingi utaona hata haitoi fursa ya watu ya appeal, ya fursa nyingine za kisheria. Unashangaa wanasheria wetu wanaoleta miswada bungeni wanayo dhana ya utawala bora ndani ya akili zao? Kama hawana, kwa nini basi mwabakishe wanaleta miswada kila siku ndani ya kamati yetu ya katiba na sheria? Tunasema mbona hapa hakuna fursa ya rufaa, mbona hapa hakuna kitu gani? Utawala bora bado haujengeki katika akili zetu. Chengine ambacho nataka kuisemea ni swala la TAKUKURU. Watu wanashtakiwa kwa very grievous offenses, kwa mfano utakatishaji fedha au uhujumu uchumi lakini wanatangaziwa dunia nzima, wanahukumiwa kabla hawajafika mahakamani. Jana nimeona kesi moja, mama mmoja anashtakiwa jana, anapelekwa mahakamani, TAKUKURU anatoa press conference, tayari ushamhukumu mtu yule katika public. Kwa hivyo huu si utawala bora. Jengine, muundo wa kuhoji watu hadharani umekuwa mtindo sana katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anaweza kuwaita watu akawahoji mahakama, akawahoji katika hadhara. Kusema kweli, taratibu za kumhoji mfanyakazi zipo, taratibu za kumkosoa mfanyakazi zipo, kisheria zimewekwa. Sasa kwa nini umuite hadharani, uende ukamue kwa pressure, uende ukamue kwa kitu gani, unamdhalilisha mbele za watu, ajibu maswali hapo kwa hapo, wakati ungeweza kuwa naye ofisini? Huu si utawala bora, si utawala bora kabisa, kwa sababu mfanyakazi humtendei haki yake. Jamani, utawala bora deserves more than that.
Asante Mheshimiwa Ally Saleh.
Subscribe MCL Digital.